Chini pamoja na kutengeneza concept hii ya mfumo wa utambuzi wa wanachama wa TAFCA. Data Vision kwa kipindi cha miaka 20 sasa imefanya kazi na serikali, imefanya kazi na mashirika ya kimataifa, NGOs, watu binafsi na wengine. Lakini pia sasa tunalenga pia kwenda kufanya kazi na sekta nyingine ambazo ni rasmi na zisizo rasmi kwa kutumia teknolojia. Tuko proud sana kuwa sehemu ya huu mradi wa TASIP wa TAFCA, na kama Data Vision tuko committed kufanya huu mradi uendelee. Tumetoka mbali kutoka tu kwenye conceptualization hapa tulipo, lakini pia going forward. Neno la mkurugenzi wa Data Vision ni kwamba tutahakikisha huu mradi unafanikiwa kwa nguvu zetu zote kwa kushirikiana na TAFCA na wanachama wake. Kwa kutumia teknolojia tunaona future is bright, na tunakaribisha pia mawazo na mawazo mapya, tunasema new ideas, concept kwenye maeneo hili la sanaa, lakini pia na maeneo mbalimbali.
Tukio ambalo limetuleta hapa ni tukio la kusaini mkataba wa maelewano baina yetu sisi TAFCA na wadau wetu Data Vision International, mkataba ambao utatupa mwelekeo wa kufanya kazi hii ambayo tunaikusudia chini ya mradi wa TASIP. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaishiwa maneno kwa sababu nimejawa na furaha kwa tukio hili ambalo linaweza likaonekana dogo, lakini kihistoria ni kubwa sana. Kwa hiyo kulikuwa na mazungumzo ya muda mrefu mpaka tumefikia hii leo. Ndio maana leo nina furaha kwamba angalau sasa tunaweza kusaini mkataba wa ushirikiano. Lengo kubwa kama alivyoongea bosi wangu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa kwamba tumekuja na huu mradi wa TASIP ambao ni kifupi cha Tanzania Art and Craft Identification Project, yani mradi wa utambuzi wa sanaa za ufundi Tanzania kwa malengo mengi, lakini lengo kubwa kama ilivyo majukumu ya TAFCA kwa mujibu wa katiba, tuna jukumu kubwa la kushauri na kusaidia serikali kupitia baraza letu ili liweze kutimiza malengo yake, malengo ya kisera, malengo ya kisheria. Kwa hiyo tumeona tutekeleze mradi huu kama mchango wa TAFCA katika hilo. Kwa hiyo mradi huu utabeba maeneo kadha wa kadha, lakini eneo kubwa ambalo tunaenda kuliangalia zaidi ni kuweka au kutengeneza kanzi data au database ya wasanii wa sanaa za ufundi nchini ili kusaidia katika mipango ya shirikisho, mipango ya baraza, mipango ya wizara na mipango ya taifa kwa ujumla katika kuweka vipaumbele vinavyohusu masuala ya sanaa, hususani sanaa za ufundi. Tuna mifano mingi. Sasa kama huwezi kuwa na takwimu sahihi, mipango ya utekelezaji itakuwa
Mmoja wa waathirika wa sanaa ni mimi mwenyewe hapa. Kwenye familia nilikuwa naonekana ni mtu mmoja ambaye hata wakikaa wakipanga mipango yao walikuwa wanakuja kuambia tumepanga hivi, utaamua utashiriki vipi, wewe mwenyewe utajipangia, utajua utafanyaje. Lakini baada ya kuanza kuonekana vile unavyovifanya, na mbaya zaidi, unajua familia zetu zinaangalia unavyozidi kupanda ndege, ndio wanaanza kuona kumbe mwenzetu anazidi kuondoka tu, anapanda ndege nyingi kuliko sisi ambao tunajiamini. Kwa hiyo wakaanza wanaweka heshima kidogo. Kwa mimi naamini mpango huu wa shirikisho la ufundi utasaidia sana kwa kweli kote, hata mimi mwenyewe ninapokaa na watu wanapoangalia watu wa sanaa za ufundi wanaangalia kwa jicho kidogo kwamba ni watu ambao wapo wapo tu, hawaeleweki, yani sikarithi tu, yani ile inaaminika kwamba amerithi. Lakini mimi nimpongeze Rais, kamati yako, bodi nzima kwa kazi nzuri mliofanya ya kufikiria kufika mpaka hapa. Na mimi kelele zetu tulikuwa tunazipigiana kila siku kwenye kamati yetu ni hizi. Sasa tunaona mnakwenda, na niwapongeze sana kwa hili.
Data Vision wamekuja na jibu madhubuti ambalo litatupelekea kuwa na maendeleo, kuwa na mipango thabiti ya kimaendeleo katika tasnia ya sanaa nchini Tanzania. Haya ni mabadiliko ya kimaendeleo. Kwa hiyo ninaposimama hapa, nawashukuru sana Shirikisho la Sanaa za Ufundi, Rais na makamu wa rais wa shirikisho hili na vyama vyote ambavyo viko chini yako, kwa kuona mbali, kwa kuona maelfu na maelfu tunapoelekea kwamba tuko kwenye dunia ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tutakuwa na takwimu sahihi, basi tutairahisishia serikali kuwa na mipango kwa ajili ya maendeleo ya tasnia ya sanaa. Na imani kati ya wizara ambazo zina bahati, taasisi ambazo zina bahati ni sisi. Moja tumepata ni kiongozi ambaye ni kijana bado ana nguvu. Kwa hiyo unajua vijana kila kitu ni sharp. Kwa hiyo hata tunaamini kabisa kwa kuliangalia hili na maswali mengi yanaulizwa kwamba ni namna gani tunaweza kurasimisha tasnia ya sanaa. Najua tasnia ya muziki na filamu ilirasimishwa tangu 2013 Januari mosi, lakini sasa hivi tunaelekea kurasimisha tasnia ya sanaa zingine, tukianzia na sanaa za ufundi. Itakuwa ni rahisi kwa sababu na takwimu zitakuwa na Data Vision wamekuja na mwarobaini.
Kazi ambayo wamefanya ni kazi ambayo ni nzuri na ni kazi ambayo ni kazi ya kiubunifu, kwa sababu kama mtu anaweza kakaa chini akafikiria kwamba sanaa hizi zimekuwa hazitambuliki kisheria, lakini sanaa pamoja na wasanii kwa ujumla ni watu ambao wamekuwa hawafahamiki, lakini vile vile sanaa ni kitu ambacho kimekuwa kinapuuzwa kwa muda mrefu. Na ukiangalia sababu kubwa mojawapo ambayo inasababisha kwamba sanaa zinakuwa zinapuuzwa ni kwa sababu ni watu ambao hawatambuliki. Wasanii wapo tu, yani kila mtu anakuwa anafanya kazi zake binafsi. Sasa niseme kwamba Data Vision International kitu ambacho mmekifanya leo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya sanaa katika nchi yetu, na tunatambua kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine itasaidia sana katika kuinua sanaa, lakini pia kuweza kuinua wasanii. Lakini niseme kwamba kazi hii ambayo mmefanya ni kazi ambayo moja kwa moja mmeungana na serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba yale matarajio ambayo yapo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi juu ya sanaa yanaweza kwenda kutekelezwa kwa wakati. Lakini mmefanya kazi ambayo ni ya muhimu sana, kwa sababu sasa katika serikali yetu ya awamu ya tano tunataka kwenda kwenye uchumi wa viwanda, lakini hatuwezi kwenda kwenye uchumi wa viwanda kama tukiwaacha wasanii nyuma, kama sanaa ikibaki nyuma. Kwa hiyo mmesaidia sana serikali kuhakikisha kwamba kwa pamoja sasa tunashirikiana kuhakikisha kwamba hii sanaa inatumika kama chanzo cha mapato, lakini kama sanaa wale ambao ni wahusika kabisa wa sanaa wanaweza kutambulika kisheria. Kwa hiyo niseme kwamba kwa niaba ya serikali tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya, lakini tunawashukuru sana na tunatambua kabisa kwamba kazi Ipo lakini ilikuwa imegawanyika sana, hawatambuani. Kwa hiyo hii itakuwa ni njia mojawapo sasa ya kuwaleta pamoja wasanii wetu, wakakaa pamoja, wakajadiliana na kuweza kutambua zile changamoto ambazo zinawakabili. Kwa hiyo niseme kwamba kama serikali tunawashukuru sana, lakini tunawapongeza sana, lakini kubwa tunaahidi kwamba tutakuwa pamoja na nyinyi na tutashirikiana pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba basi malengo ambayo tumejiwekea, lakini hata mambo ambayo tumeasaini kwa siku ya leo yanaweza kuweza kufikia mwafaka. Lakini mwisho kabisa niseme kwamba nitoe wito sasa kwa makampuni mengine, kwa sababu tunajua katika nchi yetu kuna makampuni mengi. Kwa hiyo nitoe wito kwa makampuni mengine kuiga mfano ambao umefanywa leo na Data Vision International, kuhakikisha kwamba basi wanajitokeza kwa wingi kuweza kusapoti kazi za sanaa nchini ili kwa pamoja tuweze kupiga hatua mbele.
Wazo la wenzetu wa sanaa za ufundi ni wazo zuri. Cha msingi mtu kisha tambulika, ni rahisi zaidi, kwa sababu kujitambua pia ni kitu ambacho cha msingi kwa binadamu. Usipojitambua huwezi kwenda mbele, lakini kama unajitambua, wanasema knowing yourself is 50% solution, kwamba ukishajitambua hata kama kuna tatizo unakuwa umepunguza kwa 50%. Kwa hiyo kama msanii ataweza kujitambua, alafu baada ya kujitambua atambulike kwenye jamii iliyoko nchini pengine na nje ya nchi, itamsaidia zaidi kuvuka mipaka ya nchi na pengine kupata pato zaidi na kazi anayoifanya iweze kufahamika na kumpatia mafao, kwa sababu kila mwanadamu aliyeumbwa chini ya jua kuna kitu anakifanya. Kwa hiyo msanii katika uchongaji wake, ususi wake ni kitu ambacho amewekewa, ambacho akifuata hicho lazima atafanikiwa sana chini ya jua kuliko kufanya kazi zingine ambazo sio za wito wake. Na wito wangu ni kuomba wasanii wote kwa kila kada wajitokeze ili kuweza kufahamika. Sasa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa awamu hii ya 5 inajali sana watu ambao wana kazi zao wanazozifanya na wako bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanawasaidia hao ili waweze kuwakwamua na kuondokana na umaskini, kwa sababu kila mtu anaweza akafanya na akafanikiwa. Kwa hiyo nawasihi sana wasanii wote katika taaluma mbalimbali, uwe mshereheshaji, uwe mchongaji, uwe mcheza ngoma, uwe msusi, basi jitokeze ili uweze kurasimishwa. Ukisharasimishwa ni rahisi sana kufanikiwa chini ya jua.